UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu ya kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunaungana na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Desderi Rugimbana. Lengo ni kuelimisha matumizi sahihi ya barabara kwa makundi yote yanayotumia barabara. Tumsikilize katika kipindi cha leo.
Tuko hapa Morocco kutoa elimu ya usalama barabarani. Kama unavyojua, masuala ya usalama barabarani ni mtambuka. Tunaelezea kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu ya katika maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani kwamba jali maisha yako na maisha ya mwenzio uwapo barabarani. Hii kauli ni nzito na ni pana kweli kweli. Kwa hiyo tukifuata hii kauli ya jali maisha yako na maisha ya mwenzio barabarani, kuna vitu vingi tunatakiwa tuvifanye, lakini tutagusia kidogo kidogo vitu hivi. Mojawapo ni uendeshaji wa magari. Tunajua ajali zinaleta matatizo makubwa sana katika jamii zetu, ikiwemo vifo, vikiwemo vilema visivyopona, lakini vilema vya muda mrefu, na maana hiyo kuleta tegemezi kubwa sana katika jamii zetu. Sasa wananchi, madereva tunaoendesha haya magari, sisi waendesha pikipiki, sisi wasukuma mikokoteni, sisi waswaga wanyama, sisi wavukaji ambao ni jamii inayozunguka katika nchi yetu hii, tunatakiwa tuchukue tahadhari kubwa. Aidha ukiwa unavuka wewe kama mtembea kwa miguu au ukiwa unaendesha kile chombo cha moto, kwa sababu ukikiendesha katika utaratibu ambao sio, ndo inapelekea kuleta madhara, kusababisha ajali za usalama barabarani. Tunapofika kwenye makutano ya barabara, barabara zetu nyingi za mkoa wa kipolisi wa Kinondoni tunashukuru zina taa zinazoongoza magari. Sasa hizi taa zina tafsiri zake, kwa maana kwamba unapokuta taa nyekundu unatakiwa usimame. Simama, fuata maelekezo mengine atakayokuja. Lakini unapokuta taa ya njano kwa unatembea, inakuelekeza kwamba aidha usimame, jiandae kusimama au jiandae kuondoka kadri taa zinavyobadilika. Lakini taa ya kijani inakuambia kwamba nenda, iwapo haya makutano unakopita ni salama, kwa sababu kuna mambo mengi. Taa ya kijani inapowaka haikuashirii moja kwa moja, haikupi garanti kwamba sasa wewe nenda. Kuna mambo mengi barabarani. Inawezekana yakawepo magari ya dharura yanapita. Kwa mfano tuna magari ya zimamoto na uokoaji, tuna magari yanayobeba wagonjwa mahututi, ambulances. Lakini unaweza ukaangalia viashiria katika barabara, kwa sababu sisi ni binadamu, unaangalia barabarani kuna nini? Wako wazee wanaovuka, wako watoto wa shule wanavuka, tuchukue tahadhari. Watakapokuwa wamepita na wewe unapita salama. Lakini hizi taa zetu wanasimama askari kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura namba 168 inaelekeza kuna wakati ambapo hizi taa tunaongoza sisi askari. Kwa hiyo matumizi ya taa yanasimama pale ambapo askari anakuwa amesimama barabarani kwa sababu nyingi tu. Inapita misafara ya viongozi wetu wakubwa wa nchi, wanapita watu wengine ambao tumeshaona kwamba hawa lazima wawahi sehemu. Sasa lazima uangalie, ufuate ishara za askari. Askari anakuambiaje? Simama. Hapo kuambia simama tii, na anakusimamisha katika umbali mrefu kidogo ili uweze kuchukua tahadhari usimame. Lakini haya makutano unaweza ukafika kwenye makutano kama haya makubwa, kama haya Morocco nayoongelea. Unakuta hizi ni njia nne zote. Zote ni barabara kubwa. Zote ni barabara kubwa, katikati hamna askari, lakini hakuna taa inayoongoza magari. Unatakiwa ufanye nini?
Unapofika katika hali kama hiyo, unatakiwa dereva unatumia kanuni ya mzunguko. Kanuni ya mzunguko inasemaje? Kanuni ya mzunguko inasema unapofika kwenye sehemu, simama kwanza, angalia aliyoko kulia kwako. Kwa mfano mzunguko tunajua zile roundabout. Anayekuwa ameingia kwenye mzunguko yule ndo anatakiwa apite kwanza. Kwa hiyo hata kama kwenye zile taa, kwenye yale makutano hakuna mzunguko, uchole tu katika akili yako, angalia kwamba kuna mtu anatokea kulia anapita. Kwa hiyo anatakiwa afanyeje? Apite kwanza. Sawa, akishapita kwanza na wewe unajihakikishia kwamba hakuna magari mengine yanayokuja, lakini kuna njia inayokuja inayotembea moja kwa moja, kuna magari, hakuna magari, basi na wewe unapita salama salimini. Sio vizuri.
Usalama barabarani na uraia.
Pikipiki, waendesha pikipiki wanaona kwamba wao sio sehemu ya usalama barabarani, sio sehemu ya watumia barabara, sio kitu ambacho ni sahihi. Pikipiki kama mtumia chombo mwingine yoyote ile, unatakiwa ufuate. Fata askari wanasema kitu gani, au alama za usuli zilizochorwa chini zinasemaje. Mimi naitwa Desdery Rugimbana, ni mrakibu mwandamizi wa polisi na ni RTO Kinondoni. Napita kusikiliza, kuwapa elimu kidogo waendesha pikipiki, kwa sababu tumejikuta tuna tatizo kubwa la waendesha pikipiki kujihusisha katika matukio ya ajali, na tunajua matukio ya ajali, baada ya ajali kitu gani kinachotokea. Sawa, tunajua wote, si ndio? Sasa tutahojiana kidogo, labda nikuulize, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Msami.
Naam?
Naitwa Msami.
Msami.
Eh.
Wewe unaendesha pikipiki kwa muda gani sasa?
Mimi sasa hivi nina mwaka.
Sasa hivi na mwaka eh? Unaonaje labda jeshi la polisi katika kuwahudumia ninyi, kutoa elimu, kufanyaje, unaonaje? Ni sehemu gani ambapo wamefanikiwa na ni sehemu gani ambapo hawajafanikiwa?
Mimi naona kutoa elimu kwa polisi ni jambo ambalo linaweza kumkinga yule ambao mmojawapo asiotambua ni nini sheria. Ni jambo zuri sana kwa wale wasiofahamu baadhi ya sheria. Kwa hiyo naona ni jambo zuri.
Sawa. Nakushukuru. Sasa Msami, hebu niambie ni taratibu zipi unazozingatia unapombeba abiria kumtoa labda hapa Moroko unataka umpeleke labda Mwenge? Ni taratibu zipi za kiusalama unazozingatia wewe?
Cha kwanza ni kumvalisha elementi mbili. Alafu cha pili mwendo unaomtembeza abiria na kuwa na tahadhari na alo mbele yangu, hasa kumuona ni kama adui, kwa sababu sote unaweza umwamini alo mbele yako, wewe ulio nyuma akusababishia mambo mengine. Kwa hiyo unakuwa unaendesha chombo kwa tahadhari kwa kutokumwamini alo mbele yako.
Kabla hujaanza kuendesha pikipiki asubuhi, unapokuwa unatoka pale nyumbani, ni vitu gani unavyozingatia? Labda unaangalia vitu gani? Kwa mfano kama ukiamka asubuhi katika hali ya kawaida, unaoga, unasali, unapaka mafuta, unavaa, unatoka. Sasa vitu gani katika chombo na wewe mwenyewe ambavyo unajua kwamba hivi vitakuhakikishia usalama, ni vitu gani unavyofanya?
Cha kwanza kabla sijaamka, kwanza lazima niangalie leseni. Alafu cha pili lazima nikikague chombo kinachonifanya kutoka nyumbani kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nakihakiki kipo salama kweli, ndipo napokiwasha kwenda kuelekea kazini. Ndipo nilivyo mimi katika uendeshaji wangu chombo cha moto.
Nashukuru. Unajua tabia zipi ambazo zinasababisha ajali? Tabia za dereva yoyote au mtembea kwa miguu, yani tabia zinazoashiria kwamba huyu atapata ajali. Unazifahamu ni tabia zipi?
Bwana, mimi naweza tu nizungumza hata kitu ambacho niliweza kukishuhudia mimi kwa macho yangu. Yaani hata hizi stika hizi zenye picha za watu, wengi wao nao vile vile zinawachanganya. Utakuta mtu anaendesha chombo cha moto huku bado anataka kusoma ile stika iliyopigwa katika labda gari aidha bajaji na kadhalika. Kuna wengine wako hivyo. Anapoendesha chombo anataka kujua hii bajaji imeandikwaje hivi na hivi. Kwa hiyo nayo hiyo nayo ni mojawapo ya kupotea njia, kuingia katika mitaro na mambo mengine.
Awi, mmesikia hiyo? Awi, awi, tumesikia hiyo. Kwa hiyo anachokiongea Msami hapa ni kwamba hatuchukui tahadhari. Usipochukua tahadhari, sawa, 73% ya ajali zinatokea kwa sababu ya makosa ya kibinadamu. Sawa? Kwa hiyo sisi waendesha vyombo hivi, pikipiki hivi, sawa, tunatakiwa tuchukue tahadhari kubwa kubwa, sio swala la kuchekacheka wala kucheza wala kufanyaje. Tuchukue tahadhari kubwa, kwa sababu Ni kati ya maisha na kifo. Hivi vitu tukivichezea hivi. Tunaelewana? Lakini na sisi tunavyonunua hivi vyombo, labda inaonekana nyie mnaendesha hapa kuna mtu anamiliki hivi vyombo. Umechukua muda mrefu sana kuchukua kutafuta kaela kako. Sawa? Umefikia haya 2,500,000 nataka kwenda kununua boxer. Ukishainunua tu kaisajili, ukapata kadi. Usichukue tu kampa Mr. X kwamba sasa nenda ukaendesha. Hapana, muangalie. Ana mafunzo, ana leseni, pikipiki yako umeikatia bima, pikipiki yako iko katika ubora unaotakiwa. Je, huyu mtu anavaaje? Je, hahusiki katika matukio ya kiharifu hivyo? Sawa? Lakini tabia zetu barabarani humu tunavyoendesha pikipiki, mimi napita maeneo mengi naona, lakini nyie ni watu wangu wa karibu naona. Baadhi yenu tunaendesha pikipiki hovyo hovyo mno. Kwanza tunakimbia sana, moja. Pili, tunapofika kwenye makutano kama hapa, sisi hatuangalii. Tunaelewana? Tunaelewana waendesha pikipiki? Tuache hizo tabia, tuache kukimbia, tufuate sheria zinasemaje, tufuate hizi alama zinasemaje. Tukifika zile nani vivuko vya watembea kwa miguu tusimame. Wako watu wanaotakiwa kuvuka kupita pale, na mbaya zaidi tunawagonga watoto wadogo wa shule, tunawagonga mabibi na mababu ambao wanakokotana, na ninyi mna watoto kule nyumbani, mnao wazazi ambao wameshazeeka. Sawa? Kwa hiyo tuache, tunaelewana? Tuache, lakini tukiwa tunawaita kwenye vikao mje, tuje tuwe tunakaa pamoja tunazungumza. Huwezi ukatoka hivi hivi kama ulivyokwenda. Sawa? Tunaelewana? Tunaelewana jamani?
Usalama barabarani na uraia.
Baadhi yenu bodaboda, sio wote, tunahusika katika masuala ya kihalifu ya jinai. Uongo uongo? Kweli eh? Sasa tuache. Kwa hiyo hizi ni ofisi kama ofisi zingine. Uongo? Ni ofisi kama ofisi zingine. Kwa hiyo tuziheshimu. Kama unavyoona mimi ukitama Rugimbana nataka unapiga uko ofisini, ngambia niko ofisini. Hapo ofisi yenu ile iko wazi kwa ajili ya kuwasaidia, sawa? Kwa hiyo tuko pale, ni ofisi kama hizi zilivyokuwa ofisi. Kwa hiyo tuheshimu. Kauli yetu mbiu ya wiki ya neno kwa usalama barabarani mwaka huu inasema jali maisha yako na ya mwenzako barabarani, sawa? Sasa kujali maisha yako na ya mwenzako barabarani wakati unakimbiza sana pikipiki haitakuwa na maana. Huvai kofia ngumu haitakuwa na maana. Unabeba abiria mishikaki haitakuwa na maana. Unapita taa nyekundu haitakuwa na maana. Unapita vivuko vya watembea kwa mguu bila kusimama haitakuwa na maana. Pana, tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo kwa sababu unapofanya hivyo wewe, kama nilivyosema kwamba hii ni ofisi kama ofisi nyingine, tunapata kitu kidogo, unapata hela kwenda kujali familia yako. Sawa? Sasa kama unaenda kujali familia yako, wewe unafikiri unapotokea unapata tatizo sasa, unapiga kichwa chini, nenda hospitali unakaa miezi 6, nani atakayekuwa anakuhudumia? Hayupo, hayupo. Kwa hiyo tuache huu ushindani usiokuwa na msingi, lakini ndani yenu humu humu kuna viongozi, kuna watu wazima. Sio kwamba nyewe umri wenu uko sawa. Tusikilizaneni. Bwana Msami, hiki kitu ulichokifanya sio sahihi. Sawa? Kubali kwamba wewe umekosea na jirekebishe. Hii ni jamii yetu sisi wote wa Tanzania. Sawa? Kwa hiyo kubali kwamba hiki nilichokifanya, lakini kaka amenionya. Hebu nifanyeje? Nirudi nyuma, rudi nyuma. Tusipende kunywa pombe tukalewa, halafu tukaenda kuendesha hivi vyombo. Sawa? Tusipende kufanya hivyo. Tusiendeshe vyombo vya moto tukiwa tumekunywa vileo. Vileo si maandishi pombe tu. Vileo ni pamoja na hizi dawa. Dawa unaweza ukawa unasikia mahali ukatumia dawa, ikakuletea kizunguzungu kidogo. Nenda ukapumzike ili chombo chako ukifanyaje? Tunaelewana? Tunaelewana? Kuna mtu mwenye swali?
Unakuta askari anasimama na shirikishi, alafu unakuta element nani bodaboda ana element. Sasa ule ukamataji wake unakuwa ndivyo sivyo, unakuta sawa anastahili kukamatwa kwa sababu anakosa. Sasa unakuta shirikishi anamwona dereva anakuja, anaanza kung'ang'ania steering, anachomoa funguo huku akijua kwamba amebeba abiria. Mimi nimelishuhudia hilo Mbezi pale.
Kwa hiyo chombo kinakuwa kinatembea.
Chombo kinatembea. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo mimi iliniuma sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nimpita kwa miguu, lakini nikasema ipo siku nitakuja kukuta mahali niweze kuzungumzia jambo hili. Kwa hiyo ndo tatizo langu mimi nilikuwepo nalo.
Nashukuru. Kwa hiyo ukamataji usiokuwa salama.
Usiokuwa salama.
Sawa. Mimi nashukuru. Unaitwa?
Naitwa Anselm.
Anselm, nashukuru. Nashukuru nimelichukua hilo na mimi ndo mkuu hapa.
Katika masuala yote ya ukamataji wa pikipiki na magari. Nimelichukua, nilishawahi kulisikia sehemu nyingine, lakini nafikiri halipo tena. Hatufanyi hivyo, sawa? Kwa sababu ni tatizo. Sisi kauli mbiu yetu inasema hata katika ukamataji, kamataji salama, kwa sababu haitakiwi katika ukamataji uumizwe, labda kama utakuwa umempiga askari au umempiga nani, hiyo ndio itakapotumika nguvu ya kadri kuhakikisha wanakudhibiti. Lakini mbali ya hiyo hapana. Na mkiona niambie, tupo kuhakikisha wananchi wanatembea salama barabarani na sio vinginevyo, sio vinginevyo. Tunaelewana? Sisi kumbukeni, polisi tunaenda raia na mali zao, sawa? Sasa usalama barabarani ni sehemu ya kazi yetu na maisha ya wenzetu wanaotumia barabara, sawa? Hey, unaendesha chombo cha moto uko pembeni mwa gari unasema acha tu nigonge tu. Sasa akikugonga itakuwaje? Kaa pembeni apite. Unaona mtu amesababisha, anataka kusababisha ajali, simama, acha tu aende. Kwani ukisimama inakupunguzia nini? Eh? Simama, na huo tunaita udereva wa kujihami. Sawa? Zuia ajali hata kama wewe ndio ulikuwa na haki. Lakini hizi tabia za mimi navuka kituo cha polisi Oysterbay naenda huku block 41. Wewe unatoka Namanga au Morocco unaenda Namanga. Unaniona navuka unapiga honi. Piga honi alafu miguu umekanyagia, haitatusaidia. Nawaambia ndugu zangu, haitatusaidia, haitatusaidia hata siku moja. Ukisimama pale ukapunguza mwendo akapita, inakupunguzia nini? Na angalia watu wanaokuwa wanavuka ni kina nani? Watu wengine watoto wadogo, watu wengine ni kipofu anakokotwa barabarani, mtu mwingine ni mzee. Eh? Tunaelewana? Watu wengine ni wale ambao wana vilema vya maungo ya mwili, anavuka. Wewe unapiga honi tu, unadhani itakusaidia, unaenda unamgonga, unamuua, and then inatokea kitu gani? Lakini unaona gari inavuka, unapiga honi, unaenda unajigonga. Fikiria kitu gani kitakachotokea baada ya tukio lile, utakuwa katika mazingira gani? Ukishafikiria hivyo hutafanya, na tusifanye wazi. Awi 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 awi, tusikilizane, tusifanye sawa, tusifanye. Nitakuja kuchora tukio la ajali alafu nakupeleka hospitali, nitakuwa naumia, lakini sijakusaidia. Lakini ukusaidia kwangu ni hivi, kuja nikaongea na ninyi, sawa eh? Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Asanteni sana. Kuna hoja nyingine?
Mfano, nimekamatwa na askari kwamba pikipiki yangu haina bima, mimi mwenyewe sina leseni na pia sijavaa kofia ngumu. Ni makosa matatu tayari. Nikachukuliwa pale, nikakiri, nikaenda mpaka polisi. Sasa je, natakiwa nialipe yote makosa matatu ndani ya masaa 24 au sheria yake hiyo ipoje katika kuyatatua yote makosa matatu?
Hayo ni makosa ambayo natakiwa yalipe yote, sawa? Lakini kulipa hayo makosa yote haisaidii tu kama utakuwa hujabadilika.
Nalipa ndani ya masaa 24.
Sio masaa 24. Pikipiki ukiandikiwa faini unalipa hapo hapo. Kwa sababu gani? Magari tunaruhusu yanatembea ndani ya siku 7, inatakiwa ile faini iwe imefanyaje? Iwe imelipa. Asipolipa ndani ya siku 7, ile faini inafanyaje? Inaanza kuongezeka, inaongezeka mpaka ukomo shilingi 60,000. Vile vile na pikipiki. Sasa pikipiki na bajaji hatuziruhusu tunapokamata zitoke vituoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayo magari tuna kamera ambazo zinaenda zinamulika. Kishamulika tunaona kwamba gari namba T hizo hizo inafanyaje? Nadaiwa. Hizi hatuwezi. Haina namba huku mbele. Sawa. Kwa hiyo tukasema unatakiwa ulipe hapo hapo hela. Lakini tukaweka utaratibu mwingine kwamba kwa mfano nimekuandikia fine, si ndio? Wewe Mustafa una pikipiki yako hii, umeenda umekuja na shilingi 30,000, si ndio? Umelipa online, tukaona kwamba umeshalipa ile fine yako, unaondoka. Sasa unaondoka huna kofia, huna leseni, huna bima vile vile. Utatoka, utakubali kutoka pale? Eh? Utafanyaje? Labda wewe nikuulize utafanyaje?
Mimi cha kufanya na nitaenda kuchukua kofia ngumu, nitaenda kutafuta leseni pamoja na kuikatia pikipiki yangu bima, kwa sababu ili kusitisha ile kukamatwa kamatwa kwa mara kwa mara, kwa sababu leo nimekamatwa kwa makosa hayo, nitalipia, nitatoka. Kesho pia nitakamatwa hivyo hivyo, kwa hiyo itakuwa sijafanya chochote.
Sawa, labda nikumbushe So hapa swala sio kukamatwa na polisi. Sawa? Sawa, tunakamatwa kwa sababu tunasimamia sheria ambazo zipo. Lakini niwaambie kitu. Hivi vitu vipo kisheria vya kwenye vyombo vya moto kuwa na bima, lakini wewe unaendesha kile chombo kuwa na leseni. Kwa sababu gani? Utakapotokea ukapata ajali, sawa, mwisho wa siku mtu atakuja kudai. Tunaelewana? Sasa tunasema nitakapokukamata pamoja na kukuandikia faini, sawa, utaenda kutafuta kofia ngumu mpya. Tunataka mpya na risiti yake ili tuone kwamba kweli umenunua, na ukishaileta tunaisaini ile risiti ili isije akaletwa mtu mwingine. Sawa? Ni katika kunani kuokoa maisha yenu, tuna sio vinginevyo. Lazima mtuelewe. Sawa? Yaani lazima muelewe. Hiyo sio kwamba tunafanya kwa for personal gain, yani kwa sisi tupate faida. Faida yetu ni kuona kwamba ninyi mnakwenda mbele, mnakuwa na afya. Basi. Sawa? Kwa hiyo kofia ngumu unakuwa nayo. Sawa? Lakini uende ukakate bima. Tunaelewana Mr. Mustafa, eh? Tumeelewana, wazee tumeelewana. Awi? Awi? Tumeelewana? Tuweke akilini. Nashukuru sana.
Usalama barabarani na uraia.
Swala jingine kwetu Kinondoni tuna tatizo kubwa la ufungaji wa ving'ora na taa za vimulimuli kwenye magari. Hili ni tatizo kubwa. Ni shauri kwamba kufunga ving'ora na taa za vimulimuli ni kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria kwa sababu hivi ving'ora na taa za vimulimuli zinafungwa kwenye magari special. Lakini swala jingine lililoibuka jingine ni ufungaji wa namba ambazo hazieleweki kwenye magari. Ni kosa kisheria kuendesha gari ambayo imefungwa namba ambazo hazieleweki. Namba zetu za magari ya kiraia zinafahamika. Zinafahamika, inaanza na T, zinakuja namba, alafu inakuja A, inafuata kadiri ya ulivyoitoa bandarini na ukaja kuisajili. Kwa hiyo ufungaji wa hizo namba unatutatanisha sisi na tunakamata. Tunakamata, aidha tunaelimisha au tunaadhibu, lakini tuache kwa sababu ile namba ilivyowekwa ni identification mark, ni alama ya utambulisho inayoonyesha kwamba hata wewe unaweza ukapata tatizo, gari likaibiwa. Sasa tutajuaje? Najua umeshaandika namba ambazo hazifahamiki. Tuache, sheria ilishaona ikatuelekeza, sheria zikapita, tusimamie sisi. Kwa hiyo tunasimamia. Kwa hiyo nashauri wananchi tusikubali kuweka namba ambazo ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume na kanuni za namba za usajili wetu wa magari Tanzania. Namba zetu ni nzuri sana. Lakini swala jingine niongelee wavukaji wa barabara kwenye vivuko. Au kwenye makutano kama haya ya Morocco. Makutano kama haya ya Morocco nimesema yanaongozwa na taa mnavyoona. Hizi taa zinaonyesha kwamba wakati huu sasa yanavuka magari kutoka upande fulani kwenda upande fulani. Aha, sasa kama yanavuka kutoka upande fulani kwenda upande fulani, nyinyi abiria watembea kwa miguu ambao mmesimama sehemu fulani, kuna wakati wenu wa kuja kupita. Tumekuwa tukishuhudia wananchi wanaovuka wanaotembea kwa miguu, taa zinapowaka kwenye taa ndio kwanza sasa yeye anaingia barabarani. Hapana, sio sawa. Tujilinde. Inawezekana pia ukawa na haki, lakini lazima ujiangalie atakapokuwa imetokea tatizo, wewe utakuwa katika upande gani. Sasa hii tutakuja sisi polisi tutalichukulia kisheria kabisa na taratibu zetu za kipolisi, lakini utakuwa katika upande gani? Kwa hiyo ni shauri hivyo hivyo tuangalie. Lakini swala jingine, watembea kwa miguu, kwa mfano hizi barabara ambazo ni barabara moja ambayo magari yanapishana, naona magari yanapishana kwa wakati, sio kama hii barabara ambayo naona zinakwenda njia mbili huku zinaenda njia mbili, ni wanaita single carriageway, inakuwa ni njia moja. Unapokuwa unatembea, tembea katika uelekeo wa kukutana na gari. Kwa mfano gari inatoka Zantel inakuja Morocco. Wewe unatembea kutoka Morocco kwenda Zantel, tembelea upande ule ule ambao hata unakuwa unaiona gari, hata likitokea tatizo utajua. Lakini tunawashikaje watoto wadogo ambao wako katika uwezo wa kutembea? Tunawashikaje? Tunajikuta wengi wazazi tunawashikia watoto upande wa kushoto, kitu ambacho sio sawa. Tuwashikie watoto upande wa kulia, tuwaepushe na matukio pale ambapo Yanakuja kutokea kwa sababu unakuonaona, basi inakuwa ni rahisi hata kumsukuma tu akaenda nje ya barabara. Lakini unapokuwa umemshikia upande wa kulia ambao ni karibu na barabara, inapotokea tatizo unaweza kushindwa sana kuna nini kumuokoa mtoto. Mkoa wa Polisi wa Kinondoni tuna askari wako barabarani wanafanya kazi, lakini sisi tunapewa sapoti na polisi kanda maalum, kwa maana kwamba zipo operesheni zinazoendelea kuhakikisha zinadhibiti makosa ya usalama barabarani ndani ya mwendo kasi, kwa sababu ishatoka amri na Mheshimiwa Rais kwamba hakuna chombo chochote kile kinachotakiwa kutumia hizi barabara. Kwa hiyo matumizi ya hii barabara ambayo magari na pikipiki yatatumia, ajijue kwamba anatenda kosa, na tumekuwa tukifanya operation za nguvu kuhakikisha tunadhibiti watu wanaotumia hizi nani. Niseme tu kwa sababu watu hatuna uvumilivu, kwa tunakosa uvumilivu madereva. Unakuta kiasi fulani barabara ya Kimara kuanzia Kibo, kuanzia Kimara Baruti kuna kuwaga na foleni nyakati za jioni, kwa sababu magari yanatembea taratibu, njia ni ndogo hii. Unakuta mtu anakosa uvumilivu, anapita ile njia ya mwendokasi. Ni kosa kisheria, haturuhusiwi kupita. Ile kauli ilitoka Mheshimiwa Rais haijatenguliwa mpaka sasa hivi. Naona. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya operations za nguvu kuhakikisha magari haya yanayotumia mwendokasi yafike mahali kwa wakati kadiri ya huu mpango ulivyosanifiwa. Asante sana.
Mtazamaji, alifika hapa, tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa kuwa nasi, nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya